Naona mambo kimeumana. Mumeamua ama bado? Mumeamua ama bado? Ngong mumeamua? Ni Kenya kwanza ama ni kuzimia? Ni kuzimia ama Kenya kwanza? Hebu nione Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Hey, hey, hey. Ala. Basi. Asanteni sana. Asanteni sana. Watu wa Ngong, mimi nataka niwashukuru sana. Nilikuja hapa na ndugu yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia, sio? Na tuliwaahidi ya kwamba serikali tutatengeneza ni ya kuga na gweka nema, si tumekubaliana hapa kwenu, hii barabara yenu kutoka hapa kwenda Kiserian, kwenda Isinya, kwenda Kajiado, kwenda Mashuru, kwenda mpaka Isara, si tumetengeneza inakaa vizuri? Tulikubaliana na nyinyi barabara ya kutoka Bulbul kwenda Gataka, kwenda Cooperative College, kwenda mpaka Rongai, ikuje Matasia, iende mpaka kule Rongai. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Si tulikubaliana barabara kutoka hapa kwenu kwenda Ewaso mpaka kule Suswa, si imetengenezwa? Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado watu walikuwa na stima, walikuwa watu 30,000. Leo tumefikisha watu 145,000 ambao tumewawekea stima na mambo mengine mengi. Tunaelewana? Mimi najua bado tuko na deni yenu moja, na hiyo deni Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni, ile deni yenu tuko naye ambayo tuliahidi na ndugu yangu rais. Wewe boss, wachana na wananchi wewe. Wewe wananchi. Najua hawa wananchi ndio wadosi wetu, si ndio? Deni mtuko naye yenu mbili hapa Ngong, Kiserian na Rongai. Tuliwaambia tutawawekea sewage system na maji. Tumeshaweka sahihi kandarasi bilioni 1.5 iko tayari ya sewage system ya hapa Kiserian na Rongai. Na madeni yetu ya pili tuliwaambia tutaweka dual carriageway, tujenge barabara leni 4 kutoka hapa Karen kuja hapa Ngong kwenda Kiserian kwenda Rongai mpaka Bomas of Kenya, na hiyo barabara tutawatengenezea. Tunaelewana? Asanteni, asanteni. Lakini si mnajua awamu ya serikali inamalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Ngong, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi Ngong na Kajiado mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Ngong mnasemaje? Na Kajiado mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wako na kiburi na madharau, ati wameketi kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi jameni, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema.
Nyinyi ndio kuamua. Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Wale wametuzoea kutupanga, tunawaambia mwaka huu tunatengeneza serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Na mumetuzoea kutupanga, lakini mwaka huu mutajua hamujui. Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ngong, sawa sawa, niko na maswali matatu. Sawa. Ya kwanza, ati mzee wa kitendawili anasema ati anataka kubadilisha katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupunguze gharama ya maisha. Ama ni aje watu wa Ngong? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na watu wa huko juu, wale wanajulikana, wale kampuni.